Bwana Yesu asifiwe na kusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo, bado nakazania sana swala la kiwanja na ujenzi. Natanguliza shukurani zangu kwa wale ambao Mungu awapa neema ya kuweza kutoa mchango yao, wengine mwezi huu na wengine naamini watatoa Jumapili. Lakini pia kuna watu ambao hawako kwenye listi ya kanisa, ni marafiki, ni watoto wa kiroho ambao wako mikoani na mikoa, nikimaanisha mikoa ya Tanzania na wengine wako nje, bado sijaona wakiwa wanatoa ahadi yao, na ni watoto wangu wa kiroho kabisa, nimewahudumia. Lakini wengine ni marafiki zangu, kaka zangu, wengine ni hivyo. Kwa hiyo ningefurahi sana ungenitia moyo pale unapothubutu kuonyesha kana kwamba unanisapoti kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kutoa ni moyo, sio wingi wa mali, na ndani ya kutoa tunapanda baraka kwa ajili yetu sisi na uzao wetu. Naomba ufanye hivyo kwa moyo, na Bwana Yesu akubariki sana. Huwa naamini sana napojifunza vitu vingi, tunapokuwa tuna misiba na tunapokuwa tuna sherehe za harusi, twatoa sana. Sasa ni zaidi unapokuwa unatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu unapotoa unajenga ufalme wa Mungu, na huyu Mungu wa mbinguni atakubariki. Nashukuru kwa kunisikia na kunielewa. Naamini kuanzia sasa, kwa neema ya Bwana, Roho Mtakatifu atakupa utashi wa kuweza kufanya hivyo. Mungu akubariki sana, ubarikiwe na Bwana Yesu katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.